In the book of Ezekiel, why you need judgment.
Ni kwa nini unahitaji hukumu?
Ezekiel 13:19. I want you to see. They even kill the important people. Inamaanisha watu wanafaa kuenda si important. Wanawacha mlevi, wanaenda na mtu graduate. Angalia hiyo maandiko. You have profaned me among my people just to get ahead yourself.
Ahead yourselves.
Used me to make yourself look
good.
Umeona hiyo? Twende. Kila mmoja tusome hiyo.
Killing souls who should never have died.
Killing that
souls who should never have died.
Who should never
have died.
Leo wanaua wale watu wafai kukufa. Inamaanisha kuna watu wanafaa kukufa na kuna watu wanafaa kuwa hai. Hautakuwa mmojawapo ya mtu ambaye atauawa. Hautakufa kama umbwa.
Amen.
Hautakufa kama umbwa.
Amen.
Kama wameinua HIV ndio ukufe naye, Jehova atakuepusha na HIV and AIDS.
Amen.
Bwana atakuepusha na HIV and AIDS. Bwana ataepusha miguu yako na uharibifu. Ataepusha. Wale watu wafai kukufa ndio wanauawa. Na wale wanafaa kuwa hai, wale wastahili kuwa hai ndio wanakuwa hai. Imagine mtu ni mlevi, ni hasara tupu kwa boma ndiye anaishi. Na wale watu wangwana ndio wanakufa. In the early ministry nilikutana na mama mmoja Mkamba. Mama mmoja Mkamba ameoleka na profesa. Huyo mama akakuja kwa prayer line, nikamwamsha. Mungu akaniambia muambie kwa hiyo boma ya bwana yake ni maprofesa tupu, na si kwa jina, madigrii, na ni matajiri. Lakini boma mzima maprofesa wanakufa HIV. Maprofesa wanakufa? Wanafanya nini? They are dying virus.
Nakufa kwa magonjwa.
Nilipomwambia hivyo mwanamke akaamka akasema, it's the truth. No, I love my husband. I love my husband.
Mme wangu.
I love my husband.
Napenda mme wangu.
But I am afraid that we are next.
Lakini naogopa kuwa sisi ndio wengine tunakuja baadaye.
I am also next.
Pia mimi nakaribia hapo.
I lifted my voice to the Lord.
Kainua sauti yangu kwa Mungu.
Enough is enough.
Yatosha, yatosha.
That enemy in that home.
Huyu adui kwa boma hiyo.
And is when the Lord opened my eyes direct to someone who has averted that demon in that home.
Mungu akanifunulia macho yangu kwa mtu ambaye ameleta lile pepo kwa hiyo boma.
And I uprooted that witchcraft.
Na nikaing'oa hiyo uchawi.
And I say backfire to the enemy, backfire.
Nikawatumia wale maadui.
Backfire.
Nikawatumia wale maadui.
Backfire.
Iwarudie.
Backfire.
Iwarudie.
And that woman was rescued.
Yule mwanamke akaokolewa.
No more HIV till today.
Hakuna tena ugonjwa wa HIV mpaka leo.
The husband is alive, but the rest of other brothers were dead of HIV.
Yule mme ako hai, lakini wale mandugu wengine walikufa.
The people who are not supposed to die, they die.
Watu ambapo hawakupaswa kufa walikufa.
And those who are not supposed to live, they live.
Na wale ambao hawakupaswa kuishi waliishi.
That's why Genesis says, spare not a witch to live.
Ndio maana Genesis nasema usiwache mtu mchawi na
Do not spare them to live.
usiwache mtu mchawi aishi.
Today as I anoint you, any witch man, we are coming out of this place to direct to celebration that our witch doctors, witches against us, they will go down under the anointing.
Leo unapokupaka mafuta, kila mchawi naondoka kwa sehemu hii, tuende kwa kusherehekea ya kuwa waganga, wachawi kinyume, wataenda chini chini ya mafuta, wanaangamizwa kwa moto, wanaangamizwa kwa moto, wanaangamizwa kwa moto, wanaangamizwa kwa moto.
They are going down by fire. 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 They are going down. Ah!
Amen.
Hata kwa kanisa hapa kuna watoto siwezi acha shetani isumbue.
Siwezi. Kuna watu wazuri, lakini there is a spirit behind it.
Kuna roho ambayo inasimamia hiyo.
There will be a celebration
Kutakuwa na kusherehekea
over the destruction of your enemies.
juu ya maangamizi ya maadui zako,
They are going to meet their destruction.
wanaenda kuangamia.
Any man, any woman seated over you,
Yeyote ambaye ameketi juu yako kinyume nawe, kuendelea kwako, kuinuka kwako, kuinuka kwako, unapotoka mahali hapa inaenda kuwa tu
against you, your progress, your elevation, your lifting, as you march out of this place, it is going to be celebration over their destruction, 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 over their deaths.
juu ya maangamizi yao, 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 maangamizi yao.
Killing souls who should not never have died. Mtu anaua mtu ambaye, angalia Abraham. Abraham aliomba maombi moja, Baba ukanibariki ili nikawe baraka. Bless me that I may be a blessing.
Nibariki niwe baraka.
Imagine munaua watu ambaye ni baraka.